Soma sasa Mathayo hiyo niliyokuelekeza.
Mathayo 5:46 hadi 47. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndiyo.
Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani?
Mwapata thawabu gani?
Hata watoza ushuru
Hata watoza ushuru.
je, nao hawafanyi hayo hayo?
Kumbe hata wale watoza ushuru nao wanawapenda, wanafanya kama wewe unavyofanya.
Kabisa.
Ehe.
Yes.
Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada?
La ziada.
Hata watu wa mataifa je,
Watu wa mataifa je,
nao hawafanyi kama hayo?
nao wanafanya? Manake hii inatufundisha kwamba sisi ambao ni waaminio, watu ambao tunamcha Mungu, lazima tuwe na kitu cha tofauti.
Amen. Amina. Amen. Kabisa.
Sema amina.
Amina.
Yani maisha yetu yasije yakafanana na watu wa mataifa.
Ndio. Kabisa.
Lazima uonyeshe mabadiliko.
Amen.
Hata kama mnaonyesha upendo kule mtaani, kuna watu wa mataifa nao wanaonyesha upendo, lakini upendo wako wewe unatakiwa uzidi kipimo, uwe ni wa tofauti na wale wa mataifa.
Ndio. Kabisa. Ndio. Amen. Amina. Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Yaani lazima uwe na ushuhuda wa watu wakitembea au wakikaa, wawe wanasema Bwana yule yuko 1 2 3.
Amen. Ndio. Yes.
Kwa sababu ukifanya jambo ambalo hata wale wasiomcha Mungu wanalifanya, haliwezi kuwa shuhuda.
Kabisa. Amen. Ndio. Amen. Ni kweli.
Lazima uweke kitu cha tofauti pale mtaani kwako, pale kazini kwako, pale nyumbani kwako, watu waone kwamba huyu ana kitu cha pekee, na hichi kitu kimeletwa na Mungu wake anayemwabudu.
Ndio. Amen. Amina. Amina. Amen. Amina. Ndio. Amina. Yesu wa mama, mmetulia, mngepiga vigelegele vizuri kwa Yesu. Amina.
Sasa upendo wa tatu ni huu wa agape. Huu ndio tunaotakiwa sasa tuwe nao. Huu ndio upendo wa kimungu kweli kweli.
Kabisa.
Mwambie jirani yako upendo wa agape.
Amina. Upendo wa agape, upendo wa kimungu tunatakiwa kuwa nao katika jina la Yesu.
Upendo wa kimungu tunatakiwa kuwa nao katika jina la Yesu. Haleluya.
Amina.
Huu mhubiri aliyepita ameuongelea, ameuzungumzia.
Yes.
Ndio utaupata katika Wakorinto wa kwanza 13 ukiteremka nayo.
Kabisa. Amen. Amina.
Upendo huu ni upendo ambao umezidi upendo wa fileo na upendo wa eros.
Yes. Yes.
Manake upendo huu unavyokuwa nao hauwezi kuhesabu mabaya.
Amen. Amina.
Huwezi kuhesabu mabaya.
Ni kweli.
Sema amen.
Amen.
Lakini ule wa fileo na eros huwa unahesabu mabaya.
Amen.
Hata mpenzi wako au boyfriend wako au girlfriend akikukosea, akija ukimsamehe, ikifika kipindi unakumbushia tena.
Hapo. Amen. Ndio. Hapo.
Wewe hapo unajua ulinikosea tena mwezi huu, unajua ulinifanyia tena hivi hivi.
Hapo. Amen. Hapo.
Lakini ukiwa na upendo wa kimungu, Biblia inasema upendo huu hauhesabu mabaya.
Ndio. Amen. Ni kweli.
Upendo huu una uvumilivu.
Ndio. Amina.
Upendo huu hautakabari.
Amen. Amina.
Upendo huu hauhusudu.
Ndio. Amina. Kwa nini umetulia? Kanisa, chapa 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 kwa mafundisho mazuri. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Mtu mwenye upendo huwa anakubali kurekebishwa, anakubali kusemwa, akikemewa huwa anakubali na anatii.
Hey. Ni kweli. Amina. Hey. Kabisa.
Mtu asiyekuwa na upendo akikemewa leo, kesho utamuona kanisani, umuone, ujue huyu upendo hamna.
Ndio. Hapo hayupo. Ni kweli. Amina.
Sema amina.
Amina.
Mtu mwenye upendo ukimrekebisha hata kwenye kwaya, kesho atakuja atajirekebisha, na kile ambacho umemrekebisha hautakiona.
Hey. Ndio. Yes.
Lakini mtu ambaye hana upendo na Mungu wake, anasusa, anavimba, ujue upendo kwake hamna.
Amen. Hapo. Ni kweli. Amina. Yes.
Sema amen.
Amina.
Kwa nini mimi amenisema pale?
Hapo.
Hauna upendo.
Ni kweli kabisa.
Ungekuwa nao usingeusudu, usingehesabu mabaya, usingetakabali.
Amina. Kabisa kabisa. Amina. Yes. Amina Baba. Yes.
Sema amen yenye nguvu. Hebu rudia hiyo Wakorinto wa kwanza 1:13:1.
Amina. Yes.
Soma haraka haraka.
Nasoma kitabu cha Korinto wa kwanza sura ya 13 kuanzia mstari wake wa kwanza.
Ehe.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Soma.
Nijaposema kwa lugha za wanadamu
Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama una upendo,
na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo kwa upatu
nimekuwa shaba iliayo kwa upatu uvumao.
uvumao. Tena nijapokuwa
Sema amina. Kamata breki.
Manake mtu anaweza akawa anasema kwa lugha nzuri sana za wanadamu na mataifa yote, hata kama anasema kwa lugha za malaika.
Amen. Ni kweli. Amen.
Wapo wanaosema kwa lugha za malaika.
Ni kweli.
Au ukikutana naye akikukaribisha ofisini kwake, utasema ni malaika amekukaribisha.
Amen. Kabisa kabisa.
Akikukaribisha mahali, utasema ni malaika anaongea huyu.
Ni kweli.
Sema amina.
Amina.
Lakini Biblia inasema kama una upendo, hata aseme kwa lugha za malaika, hata aseme kwa lugha za wanadamu, hiyo ni shaba.
Amen. Hapo. Ndio. Ndio. Ni kweli.
Tena shaba hiyo inalia kama upatu.
Hey. Amina. Yes, asante Baba kwa neno zuri. Amina.
Kuna mtu yuko anakuongelesha vizuri wakati yuko ndani ya joho.
Hapo.
Ukikutana naye kwenye joho, hey, malaika wa Bwana huyu, mkute kwenye anga zake, mkute
Hey. Yeah. Hapo. Kabisa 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 hapo.
atakupandisha, atakushusha, atakuweka vizuri, atakumaliza.
Ni kweli kabisa.
Sema amen.
Amina.
Lakini ukimkuta kwenye ibada leo, mpendwa, ubarikiwe, sijui vitu gani, amalize sasa, umwambie nimepungukiwa nauli.
Hapo. Malaika. Hapo. Hapo.
Hey, watu wengine hapa wanaona watu ni matajiri, yani atajibu maneno ambayo hey.
Ndio. Yes, kwa nini umetulia? Ungesindikiza na makofi mazuri wa baba mkapiga na miluzi. Amina.
Endelea msomaji.
Mstari wa pili.
Ndiyo.
Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote,
Nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote,
nijapokuwa na imani timilifu
hata kama nina imani timilifu,
kiasi cha kuweza kuhamisha milima,
ninaweza kuhamisha milima, kama sitakuwa na upendo, Mimi sio kitu.
kama sina upendo si kitu mimi.
Hata kama ninakuombea ukapona kansa, lakini sina upendo ndani yangu, ujue mimi si kitu.
Amen. Amina. Hey. Amina Baba.
Sema amina yenye nguvu kabisa.
Amina.
Hata kama nakutabiria matatizo yako yanaisha, lakini nikakosa upendo, mimi si kitu.
Ndio. Hey. Hapo. Ni kweli.
Sema amina yenye nguvu kabisa.
Amina.
Hata kama ninakuombea, ninafika nyumbani kwako, ninafanya mikesha, lakini nikakosa upendo, hakuna kitu hapo.
Ndio. Hapo. Ndio. Hapo. Ni kweli kabisa Baba, sema tupone. Ndio.
Upendo ndio namba moja.
Ni kweli.
Ndio maana Mungu alivyotupenda sisi, alitoa uhai wake, akaenda pale msalabani ili afe kwa ajili yetu.
Amen. Ni kweli. Na
Huu ndio upendo wa agape.
Ni kweli kabisa Baba.
Na kama yeye mwenyewe alitufia kwa sababu ya kutupenda, kwa nini sisi tusipendane tukamsapoti?
Ni kweli. Ni kweli.
Akili ya wakati mwingine tutakapomuomba aachilie baraka.
Ndio. Ni kweli.
Leo hii mtu anaweza asije kanisani, hakuna mtu anamtafuta.
Hapo. Ni kweli kabisa.
Kwa sababu upendo hamna.
Haupo.
Tena mtu ndo uko moyoni anasema aende.
Hapo.
Alikuwa anajirusha sana na joo lake huyo.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa, ni kweli kabisa.
Sema amina.
Amina.
Mwingine tu yani anahesabu mabaya kwa sababu mtu alikuwa anabeba pepo akamkupiga kikumbo, alafu ameacha kuja anasema bora.
Hapo. Hapo.
Tulikuwa tukibeba pepo hapa anatusukuma.
Hapo.
Upendo hamna.
Ni kweli.